Tutakuwa tumeamua kwamba lazima.
Mimi nataka kusema hivi, ndugu zangu wanasiasa wa Mijikenda, muachane na bandari la Mombasa kabisa, na msitumie wa Mijikenda kwa sababu ya siasa zenu za kujitafutia. Tunataka sisi tuachwe wa Mijikenda wenyewe tudili na huyo William Ruto, kwa sababu miaka yote hatujawahi wa Mijikenda kuitwa kwenda kuzungumzia jambo hili Lakini huyu amejitolea mpaka dakika hii, na tuna imani ya kwamba nafasi za kazi ziko karibu kutoka.
Kabisa.
Tuna imani kubwa ya kwamba tenda ndogo ndogo zile ambazo zinaweza kupatikana kupitia kwake William Ruto, pengine Mungu anaweza kutubariki wazee wetu hawa wakapata kazi kidogo za vitenda vidogo vidogo vya kusupply. Wazee wa Kimijikenda tunasema wazi kwamba tuko nyuma ya William Ruto na tunashukuru president aliyeko kwa sababu aliahidi akichukua uongozi ataregesha bandari la Mombasa, na saa hii tunaliona bandari limeregeshwa.
Na ni masikitiko makubwa kuona kwamba viongozi wetu badala ya kukabiliana matatizo yaliyopo, hao wanang'ang'ana kuzozana, kusumbua sumbua wengine. Mimi niko na ombi moja tu kwa hawa viongozi wetu wa kisiasa. Tunaomba kama jamii ya Mijikenda iweze kusikizwa na waweze kushirikiana na yule mkurugenzi mkuu aliyeteuliwa na ndugu yetu Benjamin Dalu Tayari kusimama wima na yeye. Sisi kama Mijikenda hatutarudi nyuma, tutasimama na Benjamin Tayari na MD wetu, na tutasimama wima tuhakikishe kwamba maendeleo pwani yamepatikana, tuhakikishe kwamba